Ngoso, hilo shimo linatusubiri mimi na wewe kufukiwa. Malipo ya tendo ni kitendo. Tumetenda, tusubiri kutendwa Ngoso.
Kama ulitaka mimi nife, leo ndio nakufa. Najua nilichokitenda. Farida, nakuomba unisamehe sana. Haikuwa dhamira yangu. Nakuja huko ulipo.
Ngoso, hilo sio agano letu. Kujipangia hukumu hakufanyi na aliye bora. Wewe ni jasiri. Acha kukwepa sharti dogo.
Sasa nisipokufa nitaenda jela. Kipi bora?
Kupanga ni kuchagua, na kabla ya kuchagua njia sahihi ya kuelekea, nahitaji uwaambie wazazi wangu ukweli, waache kuteseka na msongo wa mawazo.
Sawa, nitafanya hivyo, ila nakuomba unilinde.
Hey, jirani. Vipi jirani? Mbona kama vituko vinazidi sana kuongezeka upande wako?
Mbona mimi naona kawaida.
Kawaida yako, lakini huwezi kuniaminisha kwa sababu mimi nakujua. Ila tuachane na hayo. Nisije nikawa cha mwazima jamvi tarishi. Ila nina salamu zako.
Kutoka kwa nani? Maana nimechoka kusikia habari za Farida.
Farida? Hapana. Ni salamu kutoka kwa mama mmoja nilionana naye njiani. Cha kushangaza zaidi, analijua jina lako na langu, wakati mimi sijawahi kuonana naye hapo kabla. Ameniagiza salamu za maneno ili nikufikishie. Ameniambia kuwa usijaribu kukimbia kivuli chako. Mfu pekee ndiye anayeweza kujitenga na kivuli chake. Je, na wewe unatamani kujitenga na kivuli chako?
Nashukuru kwa salamu. Ambie.
Vipi ndugu yangu?
Fresh kama kaa.
Masa vipi?
Safi, karibu.
Vipi? Shwari. Uko sawa? Uko sawa, tumbea.
Uchebe, kwa hapa nilipofikia sina haja ya kuendelea kuificha siri hii. Pigo la haki limenipiga. Ni heri mfungwa uhuru kuliko uhuru unaoninyima amani.
Ngoso, sijakuelewa. Maana kila ninapokuuliza unanijibu kuwa upo sawa, kiasi cha kuniona mimi mweu.
Kiasi nilikuwa na moyo kwa tukio nililofanya kwa Farida, mpaka sasa naona mauzauza, japo niliapa kufa na hii siri, ila nafsi inasema hapana. Kifupi, tamaa, taabu za maisha nilizoishi na Farida, nilishindwa kuona tumaini juu ya maisha yake, ikanifanya nimtoe kafara Farida. Naelekea kukata tamaa kiukweli, maana kila pambano nashindwa mimi.
Koso, ni dhambi kujikatia tamaa ukiwa unaishi. Wewe si mlemavu. Mungu ana kusudio lake kuumba mkamilifu.
Ukweli ni taa ya maisha ikikuongoza upotee njia. Kujipa moyo kwa kitu usichokuwa nacho sasa na kutamani riziki ya mtu mwingine.
Basi nipe ruksa ya kuwasiliana na mama. Natumaini atatusaidia, maana hali yangu unaiona na majibu ya daktari nadhani unayajua.
Hakuna msaada utakaopata kwenu zaidi ya kudhalilika. Sitaki nikosee nilipopitia.
Sawa, ila leo usichelewe kurudi, maana siko sawa kabisa.
Sawa, nitajitahidi. Jirani, nakuomba uwe msaada wa kunitazamia malkia wangu.
Sawa mfalme usiye na kasri, ila pole, maana nimeambiwa na Farida. Sasa sijui anawaza nini kuhusu kuisaidia hii hali,
Nitafanya nini nadhani? Nasubiri kuona shani zake Mungu tu. Mimi wali ya mpunga nitaipata wapi milioni 2.5?
lakini nakumbuka Farida aliniambia kuwa wazazi wake wanaweza kuwa msaada. Kwa nini msiwaambie?
Hilo sawa. Hajakwambia nilivyosusiwa baada ya kupata ujauzito, tena kwa kutishwa maisha. Nitapambania ujinga mpaka ujanja unifikie, ila siwezi kurudia nilipokosea.
Sawa, nakutakia utafutaji mwema.
Ila nakuomba ukifanya maarifa ya chakula usimsahau na ifi yako.
Usijali jirani, mimi kwa sasa na wewe ni zaidi ya ujirani.
Nashukuru.
Sawa.
Nilipitia msoto kiasi cha kujiona dhalili, fakiri, wa kutupwa. Kila ninapozama jua nilitamani kurudisha mawio kwa hali ya Farida ilipodhoofika. Nilipiga moyo konde, nikaenda kwa kina Farida kuomba msaada, lakini hapo ndipo nilipojua dunia ni uwanja wa fujo. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba.
Kwanza naomba msamaha sana kwa hichi nilichokitenda, ila kwa hali ya Farida ilipofikia, natembea na lile semi kwa mjomba siendi tena.
Farida na mwanangu mimi niliyemweka tumboni miezi 9 na kumzaa kwa uchungu sana. Usizani nafurahia na mazinga hombwe ya kitandawili tega. Ninashindwa tu kupambana.
Mimi nipo tayari kumwoa Farida, ila kwa sasa tupambanie uhai wake. Hospitali imetakiwa milioni 2.5 kwa ajili ya matibabu ya operation. Vinginevyo naweza tukampoteza Farida.
Eti nini?
Yaani leo ndio nimeamini kwamba sikio la kufa ugoma dawa. Hivi Ngoso, unamchukua mbuzi unamweka kwenye zizi la chui mwenye kucha kali, tena ana njaa ya siku kadhaa, unafikiri hapo inatokea nini?
Domi, sikiliza.
Sina muda huo, siwezi kuwa baniani kwa kiatu changu mwenyewe, tena kwenye sumu ambayo nilitengeneza. Ngoso, na kuomba ufute na uondoke.
Sikuja na lile, nimekuja na mengine kabisa. Hali ya Farida inatishia maisha yake. Hebu kuwa na japo kahuruma kidogo.
Nilishamaliza. Mimi nilishamaliza. Farida ni msiba wako. Kama akifa utamzika. Toka!
Uchebe, kukosa msaada unapotumainia msaada ni sawa na kukata mguu usitembee. Kuanzia hapo niliona muda wowote nafunga maturubai la mazishi barazani kwangu. Hali ya Farida ilizidi kuzoofika siku hadi siku, huku mimi sina njia wala namna ya kufanya kusaidia maisha yake. Ila siku moja, siku ambayo naweza sema iliharibu kila kitu katika mfumo wa maisha yangu.
Samani kaka, habari?
Salama kwema.
Kwema. Kwa leo niko natoa huduma hapa za matangazo, pia tunatoa tiba asilia. Pia kwa maelezo zaidi unaweza ukasoma hiki kipeperushi. Pia ukihitaji msaada zaidi unaweza ukapiga namba hizo hapo. Huduma zetu tunapatikana. Asante.
Vipi mwanangu?
Asante. Vipi?
Sawa. Bahati yako. Nilikuwa natoka sasa hivi. Karibu ndani.
Hamna, tukae tu hapa tuzungumze tena.
Basi sawa, tukae, karibu. Mimi namfahamu huyo mzee. Ni mkali sana. Unafikiria nini kwani?
Anayetamani bahari ana sababu nyingi sana, ila muhimu ni mbili: kuogelea ama kuvua. Sijui unanyeka upande upi hapa.
Zote mbili zina hasara ya kuzama.
kama si muogeleaji hodari.
Vyovyote itakavyokuwa, ni yani mabadiliko tu.
Sawa, wewe ni rafiki yangu, shida yako shida yangu, ila jasiri ambatani na mtu dhaifu safari moja. Uwe tayari kweli.
Sawa.
Kazi hii ni ndogo sana, ila inahitaji moyo mgumu. Ni sawa na kubeba usiyoipima. Uzito au wepesi inategemeana na bahati.
Nimeongea naye kila kitu, yupo tayari kwa chochote.
Kurukutanta mantetere, vijana wangu, kisu hakirambwi makali, na damu isiyo kutoka ni rahisi kuinywa na kukutajirisha. Naomba mnisikilize vizuri. Hapa inahitajika kafara ya binadamu, na huyu binadamu mwenyewe ni mtu wako wa karibu.
Hilo halina tatizo, maana amezamilia.
Kijana wangu, naomba uweke kiganja chako katika chilolo changu ili kutia mkataba mimi na wewe. Lakini kama moyo wako unakutuma tofauti, naomba usiweke.